Simba bwana, baada ya jana kufuzu, stori zikaanza Zamalek sasa, Zamalek bana, nyinyi vipi? Huu mchongo wa Zamalek bado haujaisha. Stellenbosch kafanya maajabu ugenini Misri, bao 1-0 anakwenda. Stori zimebadilika, wanasema Simba ashindwe yeye kufika fainali Wakanda.
Yeah, kuna muda kwenye fixture kunakuwa kuna mpinzani ambaye ni mgumu, halafu kunakuwa kuna mpinzani ambaye unamudu, halafu kunakuwa kuna mpinzani ambaye ni mchekea kwa upande wako. Stellenbosch sio mpinzani mchekea kwa Simba, wala Stellenbosch sio mpinzani mgumu kwa Simba. Stellenbosch ni mpinzani ambaye anamudu.
Lakini ni afadhali kuliko kama Zamalek.
Yes, kwa asilimia kubwa zaidi Stellenbosch ni mpinzani ambaye Simba Sports Club anamudu kwa factors nyingi sana. Kwanza, factor muhimu kabisa ni factor ya experience. Stellenbosch anakuja kwenye hizi hatua kwa mara ya kwanza. Anafika kwenye hatua, yes, njia yake ya kupita huku amepita kwenye moto kweli kweli. Kwenye makundi alikutana na kina RS Berkane. Matokeo yake kwa RS Berkane hayakuridhisha kwenye home and away games, lakini ametoka hapo amekuja robo finali anakutana na Zamalek, ambapo game ya kwanza South Africa, which fixture pia ilikuwa inawia ugumu kwa sababu unaanza game nyumbani unaenda kuimalizia ugenini, tena ugenini uendi sehemu nyepesi, unaenda Cairo Stadium, sehemu ambayo Zamalek anajidai, lakini good enough kwake alifanikiwa kumhold Zamalek, mechi ikaisha kwa suluhu ya 0-0. Anapata game ya away, anakaza, goli anakuja kufunga ile dakika za jioni kabisa, almost kwenye dakika 80 na kitu, anafanikiwa kupata goli ambalo ulikuwa ukiliangalia ile goli ni training ground goal, mpira ambao ulitembea. Hawakuonyesha kwamba wanamuogopa Zamalek, walikubali kwamba okay, kama utakuja acha na mimi nije tucheze mpira, tuoneshane nani ana uwezo wa kufika kwa golini kwa mwenzie. Mwisho wa siku Stellenbosch akafika, nafasi pekee aliyoipata kwenye mchezo hiyo hiyo nafasi moja aliitumia. So Stellenbosch kwenye engo ya experience Simba anamzidi, lakini kwenye ile engo sasa ya nini wanachokifanya uwanjani, hapo ndipo inakuja ile hoja yangu ya kwanza kwamba ni mpinzani ambaye Simba anamudu. Inahitaji tu plan sahihi za uwanjani, kwa sababu nje ya uwanja tayari kwenye Simba anaweza akaingia akiwa amevimba tayari. Stellenbosch yawezekana wanajua Simba ni nani, si tu msimu huu Stellenbosch tayari anaweza kuwa kwenye history. Ukirudi miaka 5 nyuma tayari alishamsikia Simba kwenye big stage, kamsikia Simba akicheza na Kaizer Chiefs, tena game ambayo Simba anataka kufanya wonders. Benjamin Mkapa anataka kurudisha comeback ya bao 4.
Yeah.
Ametoka pale amesikia Simba akicheza against Orlando Pirates.
Na Orlando.
Sasa anakuja this time anasikia tena Simba anacheza naye, meaning Stellenbosch tayari wana knowledge kubwa ya Simba, wanajua Simba ni kitu gani. Wanaenda kukutana sasa, Simba yeye anafika kwenye hizi hatua, tayari kuna kitu ambacho kimesha generate kwenye spirit yao. Alikuwa anaishia hatua za robo finali, lakini msimu huu ame step up game yake anaenda nusu finali, meaning mentality wise Simba tayari ameonyesha ukomavu. Kuna muda ukifanikiwa juu ya yale malengo yako, kuna muda inakuja ile ari ya ujasiri kwamba okay, kama nimeweza kupiga hatua moja katika hatua ambayo ilikuwa inaniwia ugumu, it means naweza nikakanyaga tena nikaenda mbele zaidi. So it means sasa hivi mentality wise Simba ana ukomavu wa juu mno kumzidi Stellenbosch. So kwangu is a game ambayo Fadlu Davids anaweza akaibuka kuwa shujaa mwingine kwa upande wa Simba Sports Club, ama shujaa kwa mara nyingine tena baada ya kuwa shujaa kwenye siku ya jana. Ataenda kwenye mchezo good enough, anatoka Cape Town ambako ndipo inapotoka Stellenbosch. Kwa hiyo kuna utamaduni wa South Africa, Fadlu Davids, technical bench zima ya Simba kina Dan Wilkins, hawa wote tayari ule utamaduni wa mpira wa South Africa wanaofahamu. Meaning kwenye issue ya utamaduni ambao ndio timu nyingi za Afrika Kusini zimekuwa zikijinasibu nao. Kumbuka Simba anaenda Angola, ukanda wa kusini, anaenda kukutana na Bravo, wanajidai na ule utamaduni wao kwamba sisi hatukuogopi wewe, ukija sisi tunataka tucheze mpira. Simba alishawahi kwenda kucheza na Kaizer. Ukimwangalia Kaizer ana struggle, lakini Kaizer anakuambia wewe njoo, sisi tutacheza mpira, hamna anayepaki basi hapa. Simba anacheza na Orlando Pirates, Orlando hivyo hivyo kwamba hamna anayepaki basi, tucheze mpira. Kwa it means kiutamaduni watu wa South Africa wana hiyo jeuri kwamba wewe utakuja tutacheza mpira. Kwa hiyo Fadlu tayari kwa accustomed na huo utamaduni wa watu wa South Africa, meaning anajua namna gani ambapo anatakiwa kufanikiwa pale atakapocheza dhidi ya timu za kutoka ule ukanda. So it's a game ambayo Simba ipo kwenye mikono yake, na jana kupitia ukurasa wangu wa X nilitweet nikasema kwamba I think kwa mara ya kwanza Tanzania tuna advantage kubwa zaidi ya kuleta taji, because ukiangalia Simba na almost 80% ya kufuzu kwenda hatua ya finali. Hizo 20% kwangu mimi naziachia heshima ya mpira na uheshimu mpira, ndio maana naweka hizo 20% kwa Stellenbosch. Naheshimu mpira na pia naheshimu mbinu za mpinzani kwamba Stellenbosch anaweza akaja akatuletea wonders, lakini so far 80% kwa Simba kwenda kucheza finali ya CAF Confederations msimu huu.
Mchungaji, umemsikia meneja wako?
Yeah. Manager akatiririka vizuri. Manager sasa hivi tunaenda sawa. Sasa hivi watu washaanza kunielewa. Haya mambo nilisema kipindi cha makundi kwamba Simba hii inayoiona inachukua ubingwa. Watu waliona kama huu mwehu. Lakini sasa picha sasa jana sasa story imebadilika.
Simba kila mtu asikia Simba anaita ubingwa. Simba sisi tushazungumza wakati wa makundi tulivyoiona hii timu. Sasa watu wamekuja jana kubadilika kusema Simba analeta ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika bila kujua kwamba sisi tuliiona hii Simba mapema mno. Niliwaambia mapema kwamba aina wachezaji walioko Simba hawajawahi kuwepo. Pili, mwalimu aliyekuwepo ni mwalimu anayejua kufundisha vijana wadogo. Simba hii itaenda kufanya vizuri. Wakanicheka watu wakaambia Fadlu kesho kutwa tunafukuzwa. Leo hii imebaki historia kwamba mchungaji wa Simba alisema kitu na kitu kimekuwa. Na jana msione kwamba ile kwenda Simba nusu finali kwamba alienda kwa bahati mbaya. Hapana. Alienda kutimiza tu unabii ambao tayari ushasemwa. Nyie mjajua. Kuna unabii wa kuona. Wewe unawezekana unajua hivi, wengine wanajua kivingine. Mimi niliiona kabisa Simba kwamba kachukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Lakini kuileta kwenye public inakuwa ni ngumu watu kukuelewa.
Kwa hiyo sasa hizi unaamini mnachukua ubingwa?
Ubingwa na kwamba ubingwa tunachukua, sisi wenyewe tushindwe tu. Tena angalia ugumu ambao niliuona kwa Zamalek, eti sasa hivi umerudishwa nyuma, tumepata hafu ya kukutana timu kutoka South Africa. Simba moja ashindwe kuchukua tu. Kocha wa Simba Sports Club ni mtu anatoka South Africa. Benchi la ufundi lote ni la South. Kwa hiyo utamaduni wa kule anaujua vizuri tu. Kwa hiyo Simba kumfunga yule bwana.
Umemhesabu na Matola kwa sababu aliwahi kucheza South Africa. Au sio?
Bahati nzuri sana umeniongezea na kitu tena hapo.
Na by the way, Simba wana watu zaidi ya wanne.
Alafu hii inanipa raha kwamba hii ngoma hii tunaanzia
Watu ambao ni wa South Africa.
Wana watu zaidi ya wanne wa South Africa.
watu wanne wa South Africa.
Yeah, kwenye benchi la ufundi.
Alafu kizuri zaidi hii mechi tunaanzia Dar es Salaam.
Yeah, of course mechi ni tarehe 20, mechi ya mkondo wa kwanza, mechi ya mkondo wa pili itakuwa tarehe 27. Kwa hiyo siku 17 kutoka leo mpaka tarehe 27 shughuli ya Simba itakuwa imejulikana kama acheza fainali au wacheze.
Umeona kazi?
Kwa kama mngepangwa na Zamalek mngeweza kuwa mna akiba ya maneno.
Lazima Zamalek
Saizi huyu akiba ya maneno mtaki kuwa nayo.
huyu hakuna akiba, Simba anavuka. Zamalek mimi nilisema tunaenda, lakini ilikuwa tutumie nguvu kubwa.
Mchungaji, juzi nilikuwa na Mwenda.
Narudia tena, nasema hivi, mechi ya Zamalek na Simba tulikuwa tunavuka, lakini shughuli ilikuwa ni nzito. Mwarabu kumtoa ilikuwa ni kazi kweli kweli. Lakini huyu South Africa huyu sisi tena tunaanzia Dar es Salaam hapa. Sisi tunafunga magoli ya kutosha, tukienda kule tunatafuta sare au hata goli moja, Simba kavuka. Finali ni ile ile niliyowaambieni. Namuona Berkane na Simba.
Finali.
Yaani hakuna kitu kilichopotea. Namuona Berkane na Simba finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wana Simba sasa. Wana Simba sasa tuzidishe maombi kwa ajili ya Simba.
Aya, Mwenda tunza maneno. Nipo na mzee wangu mwingine. Mzee wangu Yusuf Mwenda.
Yes sir.
Upo vizuri?
Namshukuru Mungu niko vizuri, sio mwaka robo tena.
Mwenda. Mwenda una furaha Mwenda.
Ni kwa nini nikose furaha? Mwaka robo ilikuwa ni matusi ya fedhea.
Sasa Mwenda, wewe ulikuwa unaonekana haupo na wenzio, lakini kwenye furaha saizi upo na wenzio.
Hapana, ni kwa nini nikose kuwa na wenzangu? Nilikuwa nazungumzia upande wa kochi. Mmeona kabisa aliyeweza kutunyanyua ni uwezo wa wachezaji binafsi.
Tena.
Oho.
Shukrani kwa Elie Mpanzu AK Kylian Mbappe na akiende kwa Pipi Kamara.
Sasa Mwenda, mmevuka na umesema una furaha, nyie sio mwaka robo tena.
Na
Mashabiki wenzio wanasema huu ni mwaka wa kuchukua kombe. Wewe unaona hayo mazingira?
kama kocha ataacha ujinga wake kama unaona alivyomuondosha Shabalala, maneno, unaona kiberenge kinapotembea, unaona acha ujinga wake kupenda penda vitu ambavyo ni viozo, akakubaliana na mimi, akaweka vijana. Simba nimekuambia Kasuga toka siku zote ina wachezaji, kocha ndio anachanganya wachezaji wapo, na ndio pale kilichokunyanyua ni uwezo wa wachezaji binafsi, sio formation ya coaching. Nachozungumza mimi nitaendelea kusimama hivyo hivyo bila kupepesa wachezaji. Simba karejewa, hatuna tatizo na uongozi. Management imefanya kitu sahihi kupitia kwa magoli, Mo katoa fedha, imefanya vitu vya maana, ila ni coaching.
Sasa kocha
Hata ukiangalia mfumo na
Mwenda, viongozi inawezekana wao wamefanikisha, lakini anayefundisha ni kocha. Kwa kile ambacho ulikizungumza kwamba mfuzu, tunaomba unaweza ukaomba radhi wana Simba wenzio.
hiyo kwa sababu tulishagonga sana mara kibao, wananielewa vizuri, wapo wanaonielewa. Niliongea kwa hasira kwa vitu nilivyoviona, game ilikuwa kule, unaona game
Kwa hiyo ulikuwa una hasira,
ni game imekuwa ngumu, umeona mpaka tumeenda tumekimbia mpaka kwa Mwamposa, yote kutaka kushinda kivita, lakini angalia kochi wako yani
unaomba radhi Mwenda, mmefuzu. Kocha ulimkataa akawapitisha, unaomba radhi wana Simba wenzio.
wachezaji wametubeba, simuombi mtu radhi na wapongeza wachezaji.
Haya Mwenda, asante. Kocha Mwenda amegoma kuomba radhi bwana. Yeye kasema wachezaji wamewabeba, lakini ndo Simba hiyo hiyo alikuwa anaikataa.
Mwanaume msimamo.
Kuna njia
Mwanaume msimamo, mzee Mwenda amebaki na msimamo.
Wanaume msimamo. Bibi, Kwa ulichokiona jana uwanjani kwenda kwenye mchezo wa nusu finali, ungependa kitu gani kifanyike ili muhakikishe mnaimaliza mechi nyumbani? Wewe mkongwe umeona vitu vingi.
Mimi naomba kwanza kocha awe na msimamo, ajue ni nani nianzane naye na ni nani aingie kipindi cha pili. Asihangaike kwa sababu Mpanzu ana mtu wake yule. Anajua nikicheza na mtu fulani au na Mkwala, anajua jinsi, kwa sababu Mkwala anaenda mbele, anarudi nyuma, kushoto, akimpa tu kisha peleka.
Kwa hiyo kocha apange kikosi vizuri.
Aya, akipanga tu hatuna wasiwasi kabisa kabisa.
Hamna wasiwasi.
Wewe baba utakuja kuniambia
Vitu vinakuwa vimenyooka.
vinenyoka havina safari, kama nilivyokuambia, tende maji mwenyewe kujitaka. Wewe ukimwona mwenzako kavua nguo, bum, hujui yale mengi au madogo, wewe umeingia tu. Lakini ukijua yule ananitaimu yule, ngoja niende kidogo kidogo niangalie. Akiona amefika hapa anaanza kurudi nyuma, sio?
Kweli.
Lakini wewe unajipeleka tu. Wewe unazama, matokeo yako yanakuokoa. Kwa hiyo safari hii hatutaki kuokolewa. Tunataka twende moja kwa moja, bega kwa bega.
Pamoja mbebe kombe.
Kama nilivyokuambia, Mama Samia uliko. Kwanza nakusalimia kweli kweli mimi kizee. Hatutaki makando kando safari hii. Unatubeba sana sisi watoto wako. Na sisi tunataka tukupelekeza zawadi yetu safari hii.
Kombe linakuja.
Kombe linakuja.
Sio medali.
Sio midali. Sio wenzetu wamekuletea midali hapo anaimba leo, leo ni leo inahusu. Oh, sema bingwa, kakupa nani ubingwa?
Nao majirani zenu wanasema mpaka mfike pale ndo watawapa heshima.
Wao walituambia wao mabingwa. Sawa, si kahawa. Sasa wanataka tuonyeshe kahawa ilivyo. Na wauliza wao, nakuuliza. Bingwa wao kampa nani?
We Yanga jibu.
Kwa niaba ya wanayanga, nikiwa kama shabiki ambaye jana nilitangaza timu yangu.
Shabiki wa Yanga,
Jana nilitangaza timu yangu kupitia ukurasa wangu wa Instagram.
Ndio.
Sasa leo nawajibia wanayanga kwamba Yanga hajawahi kuwa bingwa bibi.
Bado.
Bado hajawahi kuwa bingwa na bado.
Kama bado kwa nini mnatangaza kusema ndio mabingwa sisi wananchi?
leteni medali wanasema.
Haiwezekani. Kama ubingwa tunapeana. Simba akichukua 4, Yanga anachukua 4. Simba 3, Yanga 3.
Kwa Yanga hajamaliza.
Bado.
Hii kauli jua aliniambia mzee Magoma.
Bado hajamaliza.
Magoma alisema inabidi Yanga amalize kwanza ndio Simba arudi.
Akimaliza mwaka huu ndio arudi. Kwa hiyo tunaomba akituachia tunabeba.
Akikaa vibaya.
Akikaa vibaya. Ila tunamuomba kitu kimoja. Yeye ajitahidi awe nganga, yani apige misuli kweli kweli, tufike kwa mama. Na yeye tumpanguse uso wake tuseme alhamdulillah.
Mpe.
Lakini ukisema hivyo, oh, mimi fundi mimi nini, tunapotea. Na nchi yetu mwenzako akiona kapanda, hivyo hawa wana tabia moja hawa. Wana nyoka hawa.
Kinapanda.
Nyoka hawa dunia kuwili kweli kweli. Hapo unamwona anaongea vizuri. Akaenda kula ananyoa ndevu, akaenda makaburini naomba Simba arudi nyuma, asiende mbele.
Mnarogana.
Hamna hiyo. Tunaenda mwaka huu unyoe ndevu, uogope wazee, uogope misiji, mijeneza, mimbuzi. Tunaenda. Safari hii hatuachii.
Bibi kabla dabi vipi? Mpo tayari kucheza? Dabi mnacheza?
Tunacheza.
Bwana, Bibi Kizee kutoka Temeke, shabiki wa Simba.
Shilingi 10,000 nimpe huyu.
Naam?
Simba sio maskini. Lete.
Sijasikia bibi kasema?
Hatuko maskini kwa sababu mtu yote ile ukijiamini unajiamini. Ukiingia kazini unaingia kweli.
Furaha ya jana hiyo.
Sio unaingia tu suruali wewe unaenda.
Kwa hiyo bibi unataka kutuma ujumbe wa kunipa 10,000.
Na yes.
Furaha ya jana hiyo.
Sio maskini.
Haya, bibi anasema kwamba Simba wao ni mabwanyenye. Na kwa sababu wao ni mabwanyenye, leo hapa mimi napata lunch.
Sio maskini. Shika.
Haya bibi, asante. Yanga wanakujaga tu hapa. Yanga huwa wanakuja tu hapa.
Ubora wanapoingia hapa katika studio tuongee kitu kimoja. Kwanza tulogombea uwanja. Haipendezi.
Haipendezi.
Kwa nini wenzetu wana viwanja? Yeye huyo uwanja anaingia, mimi na yeye anaingia. Kwa hiyo watufikirie sana, kila mtu apate uwanja wake.
Mpambane.
Tunaomba serikali watufikirie sana. Yanga apate wa kwake na sisi tupate wa kwetu.
Kabisa kabisa.
Hatutaki.
Eba, dakika za nyongeza ndizo ambazo zinafata. Kevo, kiingilio saizi ni hiki kwa watu wa Yanga. Bibi kawapiga KO. Tunarejea.
Kipenga Xtra. Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa. Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbungi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye gridi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Tuliwajaza kwa Rastafari wakatoka juu juu. Mahela kibao. Rastafari acheze Yanga kweli? Yaani Yanga
Bila kusahau uchambuzi wa wafalme wa michezo ndani ya viwanja vya mbele.
Max Verstappen, for the first time ever, is champion of
Kwa taarifa na uchambuzi wote wa michezo, usikose kusikiliza Kipenga kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 1 usiku mpaka 3 kamili usiku ndani ya EastAfricaRadio.
Dakika za nyongeza kwenye Kipenga Xtra.
Kipenga Xtra.
Bana, yes, Kipenga Xtra bana, muda wetu umekwenda umekimbia kweli kweli, saa 6 dakika 51. Ucheshi, furaha, lakini pia mashabiki. Ili ndilo eneo ambalo tunakaa hapa na